Na hayo nafikiri twende moja kwa moja hadi katika eneo la Marsabit ambapo tuko na Kennedy Mreithi.
Naam.
Kennedy, najua jana ukamwona Frida, leo wamuona tena. Pia mimi niko studioni. Sijui ana yapi leo.
Azimio wako Marsabit, inaonekana hivi sasa wanaingia katika safari ya kaskazini kule.
Naam.
Kennedy, tupashe mengi.
Naam, Lofty, pia wewe nimekutambua na tumezungumza dakika chache zilizopita. Mwaka ilikuwa sijamuona siku mingi, lakini kama unavyosema tuko katika eneo la Marsabit ambapo wafuasi wa Azimio One Kenya wanajipanga panga tu kuwalaki Raila Odinga na wale ambao anaandamana nao kwa sasa hivi. Wako zaidi ya kilomita 500 kutoka pale ambapo tuko hapa katika kaunti ya Marsabit. Wako eneo la Moyale pale ambapo wako na mkutano mwingine ambao unaendelea na wanashirikiana ama wanakutana na wananchi katika eneo hilo wakizungumzia masuala kadha wa kadha, Lofty. Lakini sisi hapa katika eneo la Marsabit tumewasili na mipango inaendelea kama mpiga picha wangu Nelly atakavyoonyesha ni kuwa kuna baadhi ya wafuasi kutoka vyama tanzu vya muungano huu wa Azimio One Kenya ambao wanaendelea kujikusanya katika uwanja huu ambao hadi sasa unaendelea kutengenezwa, lakini upo katikati mwa mji wa Marsabit ambapo kuna wale ambao wamejitokeza tokeza. Tunakiona chama cha Upya, tunakiona chama cha UDM, tunakiona chama cha ODM, tunakiona chama cha Jubilee, tunakiona vyama kadha wa kadha, pia tumekiona chama cha Wiper, na wote wanajitokeza wakisubiri kuona na kumsikiza Raila Odinga. Je, matarajio yao ni yepi? Tulipata kuzungumza na baadhi yao tulipowasili katika kaunti hii mwendo wa masaa mawili yaliyopita, na kuna donda ndugu ambalo wangependa lipate kuangaziwa na ni swala la kafyu ambayo ipo kwa sasa hivi. Utakumbuka kulikuwa na mashambulizi ambayo yalisababisha waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i kufika hapa mwanzo wa mwezi huu, na kulikuwa na masuala kadha wa kadha ambayo yalipata kuangaziwa, na miongoni mwao ni mauaji ya kiholela ambayo yalikuwa yameshuhudiwa, miongoni mwao ni mauaji ya chifu. Kwa hivyo kuliwekwa kafyu na kumekuwa na masuala ya utovu wa usalama katika eneo hili, na wangependa kuona je, ni yapi ambayo serikali itaweza kuweka ama ni mikakati ipi ambayo itawekwa kuhakikisha kuwa usalama duni ambao unashuhudiwa katika eneo hili umeweza kuangaziwa pakubwa. Swala hili la kafyu, je, Raila Odinga atatoa ahadi yao kama vile ambavyo tumeona katika masuala maeneo kadha wa kadha ambapo wamesema baada ya kuwasikiza wakazi, anasema ataenda kuzungumza naye Rais Uhuru Kenyatta. Je, swala hili la kafyu umewadia wakati ambao kafyu hii inaweza kutolewa? Na je, wakazi wa eneo hili wanafaidika kivipi? Ama utovu wa usalama ni swala ambalo linaendelea kwa sasa hivi? Tumeona kuwa mji wenyewe ni mji ambao unapendeza, kuna lami, lakini je, ni masuala gani yale ambayo yanawaguza wenyewe kama wananchi wa eneo hili, na je, wanapata kusaidika kivipi? Baadhi ya watu wa kutoka eneo hili, Lofty na Frida, ni kuwa wengi wao pia ni wafugaji. Je, kuna ajenda ipi ambayo itawekwa kama ambavyo tulisikia katika makaunti za Isiolo na Samburu, wataweza kusaidika kivipi? Swala hili la usalama litaangaziwa kivipi? Na je, kafyu hii ambayo hadi sasa inaanza kwenda kuanzia mwendo wa saa 12 jioni hadi mwendo wa saa 12 asubuhi unawasaidia kivipi, na wangetaka swala hili liangaziwe kivipi? Kwa hivyo kando na siasa za siku ambazo zitarindimwa katika eneo hili, je, Wakenya na wafuasi wa Azimio One Kenya na wakazi wa eneo hili kwa jumla watapata kusaidiwa kivipi? Kwa hivyo tunakita kambi na tutakuletea taarifa kamili katika mwendo wa saa 1 na saa 3 kuona ni yapi ambayo yaliletwa. Na leo pia Lofty tutafanya tofauti zaidi, tutaongeza maoni ya wakazi kuhusu siasa ambazo zinarindimwa kwa sasa. Lofty.